Rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin ametoa ofa na yeye ya madini kwa Waingereza na kusema kwamba wao wana madini adimu, wako tayari kushirikiana na makampuni ya US pia waende wakafanye uwekezaji kwa sababu wao wana madini mengi kuliko Ukraine. Tukizungumzia, ameweka competition kwamba amehusisha nchi ya Ukraine, lakini yeye ni rais wa Urusi. Kumbuka siku mbili tatu nyuma, rais wa Ukraine Bwana Zelensky alikwenda Marekani kusaini lile dili la madini ambalo halikufanikiwa. Tulishuhudia pale zilitokea vurugumai, kurushiana maneno, kutokuelewana kwa pande zote mbili, kama tunakumbuka tulizungumza pia hapa. Sasa baada ya dili hilo kushindwa kuchukua nafasi, ndo wamekuja kutoa ofa sasa rais wa Urusi Bwana Putin na kusema kwamba wao wana madini mengi kuliko Ukraine, hivyo Marekani pia wana uwezo wa kuweka mkono wao pale, wawekezaji wa Marekani pia wana uwezo wa kuweka mkono wao pale. Kama walishindwa kuwekeza kwa Zelensky, wana uwezo wa kuwekeza kwao. Ni namna fulani ambayo Urusi wanataka kuchukua soko la Ukraine kwa Wamarekani. Ni kitu ambacho kinaonekana kwa namna hiyo, kwa sababu kama walishindwa kuafikiana Marekani pamoja na Ukraine, Urusi kwa nini yeye aingilie kati na kuweza kumtamanisha Marekani kwamba yeye pia ana madini, hivyo wanaweza wakawekeza pale. Sasa tusubiri tuone, je, Marekani atakwenda wapi? Huwa ataendelea kubaki na Zelensky ama atahamia kwa Urusi? Kumbuka kabla ya Trump kuingia madarakani, aliyekuwa rais wa Marekani kipindi kile alikuwa anamuunga sana mkono Zelensky kiasi kwamba alikuwa mpaka anambackup, yani anampa company ile ya vifaa vya kivita kwenye ile vita ya Ukraine dhidi ya Urusi. Sasa Trump ameingia, amesitisha huo msaada. Na je, tukiangalia hapa, je, Marekani atahamia wapi? Kule kwa Ukraine ataendelea kubaki naye ama atakuja huku alikotamanishwa kwenye ile embe dodo la Mrusi ambaye Putin leo amezungumza kitu ambacho amekisema kwa sasa. Hii ni Sawasawa Digital. Endelea kubaki nasi kwa kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike.